Kuchukua Biblia yako na mahali pako ambapo unaandika kwenye notebook yako au popote pale ninapoenda kumshukuru Mungu, na baada ya hapo tuendelee. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tunakuhitaji tena. Mtumishi wako napoenda kunena maneno ya uzima, nitumie kama chombo tu. Tunatamani kujengwa na kuimarishwa kwa Roho wako. Neno lako likaachilie nuru kwenye maisha yetu, tukalikubali na kulipokea kwa kiwango cha kulitendea kazi, ili likatupe matokeo makubwa katika siku za kuishi kwetu. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana katika siku hii tena utakwenda kuzungumza na maisha yetu kwa upya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba tukiamini, amen. Tunaendelea na somo ikiwa ni sehemu ya pili ya somo linaloitwa uwezo wa jina la Yesu katika kuyatosheleza mahitaji yetu. Uwezo wa jina la Yesu katika kuyatosheleza mahitaji yetu. Na tumekuwa tunaendelea na somo hili kwa wale waliokuwepo katikati ya wiki, ambalo ni somo tofauti na Jumapili tunaloendelea nalo. Kwa hiyo ni sehemu ya pili katika mfululizo wa somo letu linaloitwa uweza wa jina la Yesu katika kuyatosheleza mahitaji yetu, kwenye mabano, katika kutupatia mema ya namna zote. Tulipokuwa tunaanza katika mwanzo wa somo hili, tuliona kwamba Mungu amekusudia kuyatosheleza maisha ya watoto wake kwa mema ya namna zote. Narudia tena, Mungu amekusudia kuyatosheleza maisha ya watoto wake kwa mema ya namna zote. Na Mungu anapoyaangalia maisha yako, anatamani kuona yamejazwa na mema ya namna zote. Naposema mema, maana yake mazuri ya kila namna ambayo maisha yanatakiwa kukupa kwenye siku za kuishi kwako. Ukifahamu ukweli huo, ukifahamu jambo hilo, itakusaidia kujua nini kinachozuia mema ya namna zote yasije kwenye maisha yangu. Lakini zaidi sana itakusaidia kujitafuta kwenye nini Biblia inasema nifanye ili kuruhusu mema ya namna zote kuja kwenye maisha yangu. Na naomba nikuongezee jambo jingine litakalokusaidia, sikukwambia wiki iliyopita. Mazingira mazuri au mabaya yote yanatakiwa kuachilia mema kwenye maisha ya mwamini. Mazingira mazuri au mazingira mabaya, kutokea kwa mambo mazuri au kutokea kwa mambo yasiyofurahisha moyo wako, bila kujali yanayokuja ni mazuri au yanaonekana hayafai, lakini katika maombi yako unaposhughulika nayo uwe unayasemesha na kuyaambia, ijapokuwa umechagua kuja kwa namna unayokuja, hakikisha mwisho wa siku unaachilia mema kwenye maisha yangu. Unanielewa vizuri eh? Mwambie mwenzako hali zinasikia. Ngoja nikuoneshe andiko moja hapo litakalotusaidia. Kwenye kitabu cha Warumi 8 na mstari ule wa 28. Warumi 8:28. Nimekwambia mazingira yako yaje katika mazingira mazuri au katika mazingira mabaya. Unapoomba mwisho wa siku unapaswa kuyasemesha ya kwamba bila kujali hali yako ikoje, hakikisha mwisho wa siku unaachilia mema. Bwana asifiwe. Warumi 8:28 anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mwambie mwenzako mambo yote. Kwa hiyo anasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Moja ya ujasiri nilio nao hata katika wakati ambapo maisha yalinipitisha kwenye nyakati za sintofahamu, moja ya ombi langu ilikuwa ni kwamba Ijapokuwa kinachoendelea kwenye mazingira yangu sikielewi, ijapokuwa hali ninayoiona sifurahishi nayo, lakini kile ninachojua, hali yangu, sikia neno wa Bwana, baada ya safari hii kufika kwenye mwisho wake, lazima Mungu aachilie mema yaliyokusudiwa kwenye maisha yangu. Unanielewa vizuri? Ngoja nikupe mfano mzuri. Ndugu za Yusufu walipomuuza, kwa akili ya kawaida ilikuwa ni rahisi sana Yusufu kuona wamemtendea jambo lisilofaa kwenye maisha yake. Ni rahisi sana kuona ni kama wameenda kuua ndoto na mawazo aliyokuwa nayo. Lakini mwisho wa siku Yusufu anawaambia, ijapokuwa ninyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu aliruhusu hayo yote ili niokoe taifa hili lote kwa njaa iliyokuwa inakuja. Wengine ambapo alikuwa akiwaelezea ile habari wanaiona chuki na uchungu waliokuwa nao ndugu zake juu yao, lakini kwenye maisha ya Yusufu, katika chuki hizo bado walikuwa wanamsogeza kwenye hatima ambayo Mungu amemkusudia. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana asifiwe. Lakini pia tulipokuwa tunaendelea tukaangalia andiko lile la Yohana 16 mstari wa 23 na wa 24. Tukaona Yohana 16 mstari wa 23 na wa 24. Anasema tena, siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu anafundisha, anasema hivi, katika Agano Jipya jina langu limebeba uwezo wa kumruhusu Mungu kuwapa kila mnachohitaji kwenye maisha yenu. Nisikilize, kwenye Agano Jipya hatuombi kwa jina la mtu mwingine yoyote isipokuwa ni jina la Yesu pekee. Narudia tena, asikudanganye mtu. Kwenye Agano Jipya hatuombi kwa jina la mtakatifu yoyote, wala hatuombi kwa jina la Mungu wa Isaka na Yakobo. Tunaomba kwa jina la Yesu pekee, na anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapa. Maana yake Yesu anasema jina la Yesu ni ufunguo wenye kumruhusu Mungu kuachilia mema ya namna zote kwenye maisha ya watu. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Sasa tukaenda mbali zaidi, tukaanza kuangalia kanuni zinazoachilia mema au mahitaji kwenye maisha ya Mkristo. Kanuni ambazo Mungu ameziweka zenye kuachilia mema kwenye maisha ya Mkristo. Tumegundua ya kwamba ni shauku ya Mungu kuyatosheleza maisha yetu kwa mema ya kila namna. Ni shauku ya Mungu mahitaji tuliyo nayo yatoshelezwe na uweza wa jina la Yesu. Lakini ili tuyapate, Mungu ameweka kanuni zinazoamua kiwango cha mema kitakachotokea kwenye maisha ya mtu. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Na tunaposema mema ya namna zote, usisahau sio mema tu, mema ya namna zote. Hakuna jambo baya kama Mungu kukupa afya lakini ukakosa fedha. Hakuna jambo baya kama Mungu kukupa afya na fedha ukakosa ndoa na familia. Nisikilize nyie, nimekutana na watu wamefanikiwa kwenye maeneo mengine yote kwenye maisha, lakini kwao ndoa ni hitaji na wanamtazamia Mungu kwa shauku kubwa. Anakwambia nayaona maisha ni kama hayana maana. Na kuna mwingine amefanikiwa kwenye taaluma, amefanikiwa kwenye kazi, amefanikiwa kwenye biashara, na hiyo ndoa ameipata, lakini amani ndani ya familia haipo, ni kilio na uchungu. Amepata mema, lakini si ya namna zote. Na kuna watu wana fedha lakini afya ni mgogoro, na kuna vyakula hawawezi kula. Wameambiwa ijapokuwa una uwezo wa kula chochote, kwa usalama wa maisha yako hivi usile.
Unapozungumzia uweza wa jina la Yesu au unapokuwa katika maombi, mwambie Mungu, ninatamani maisha yangu yatoshelezwe na mema ya namna zote. Tunaenda pamoja eh? Tukaangalia kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya maombi. Mnakumbuka eh? Kanuni ya maombi, tukaiangalia hiyo kanuni ya maombi, na tuliona hapo Yesu anasema ombeni lolote kwa jina langu, anawaambia nanyi mtapewa, na anasema hata sasa hamjaomba, ndiyo maana bado Baba hajawapa, lakini ombeni. Tukagundua ya kwamba maombi yanatangaza na kumjulisha Mungu kwa habari ya mahitaji tulionayo. Haijalishi uhitaji ulio nao kwenye jambo lolote ni mkubwa kiasi gani, haujafika kwenye maamuzi ya kuamua kulipeleka hilo jambo mbele za Mungu kama maombi, Mungu analihesabu kwamba kwako sio hitaji na anakupotezea. Narudia tena, chochote unachohitaji kwenye maisha, Mungu akitaka kujua kwa kiwango gani umemaanisha kukipata, ataangalia kwa kiwango gani unakipeleka hicho kitu kwenye maombi. Kuna watu mnasema mnauchukia umaskini. Kwa kiwango gani Mungu anakuona unapoenda kwenye maombi unaukabili umaskini? Yaani unaomba mpaka umaskini wenyewe unatakiwa kujua kwamba unanichukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukagundua ya kwamba Mungu akitaka kuyaachilia mema ya namna zote kwenye maisha ya mtu, moja ya kanuni anayoitumia ni kanuni ya maombi. Na tukaanza kuangalia kweli za neno la Mungu kuhusu maombi. Kweli za neno la Mungu kuhusu maombi, na tukaziona nyingi nyingi. Tukaona jambo la kwanza katika kweli za neno la Mungu kuhusu maombi ni kwamba maombi yamebeba uhakika wa matokeo kwenye maisha ya muombaji. Tukagundua kweli ya kwanza ya neno la Mungu kuhusu maombi ni kwamba maombi yamebeba uhakika wa matokeo kwenye maisha ya muombaji. Kila wakati unapoenda mbele za Mungu kuomba, nenda ukiomba ukiwa na uhakika ya kwamba yale niliyoyaomba nitayapokea. Kwa nini? Maombi yamekusudiwa kuyapa maisha ya muombaji matokeo. Nisikilize, niliwahi kuambia hapo wakati fulani, nilifundisha mwaka juzi nikawaambia hivi, matokeo ni faraja ambayo Mungu huitumia kuwafuta machozi watoto wake. Na hakuna jambo ambalo linaleta furaha kwenye maisha kama kile ulichokipigania na kukipambania kimekuwa halisi kwenye maisha yako. Shule haijawahi kuwa rahisi, lakini siku ukihitimu, ndio mimi nikionaga watu wanavyovaa yale majoho na kurusha zile kofia, huwa nawaambia watu, yani tulieni, sio rahisi. Unanielewa vizuri eh? Kwa nini? Pamoja na michakato yote na taabu zote za darasani, lakini mtu anapopata cheti chake, yale matokeo anayoyapata yanaleta faraja ya moyoni katika taabu aliyoitaabikia mtu. Ndicho kitu ambacho Mungu anataka kwenye kila eneo la maisha. Anataka hata tunapoomba ili tupate nguvu ya kuendelea kumtafuta, anataka aachilie majibu ya maombi yetu tunapoomba. Nisikilize, Mkristo mwenye bidii katika kuomba na asiwe na matokeo ya majibu ya maombi yake, yupo kwenye nafasi nzuri ya kukata tamaa kuendelea kuomba na kutokuamini kwa habari ya nguvu ya maombi katika kupata matokeo. Na nielewe vizuri eh? Inavunja moyo. Na sehemu nyingine Biblia inasema vizuri, anasema kuna makundi kadhaa ya Wakristo kwenye eneo la maombi. Kuna Wakristo wasioomba, hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, kuna Wakristo wanaoomba lakini wanaomba vibaya. Kuna kundi la Wakristo wasioomba na kuna kundi la Wakristo wanaoomba lakini wanaomba vibaya. Alafu kuna kundi la tatu la Wakristo wanaoomba na kuwa na matokeo ya maombi wanayoyaomba. Sehemu fulani anasema hamna kitu kwa sababu hamfanyi nini? Hamuombi. Lakini anasema mkiomba pia Kwa tamaa. Alafu kuna sehemu Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo utachagua wewe. Ili kuwa miongoni mwa Wakristo wanaoomba na kuwa na matokeo, lazima uwe na ufahamu wa kina Mungu anafundisha nini katika neno kwa habari ya maombi, ili kuondokana na utaratibu wa kuomba kama utaratibu ambao umeukuta ndani ya imani, bali iwe ni kitu halisi kinachoweza kukupa matokeo kwenye maisha. Nisikilize, Mkristo mwenye kujua kanuni katika eneo la maombi zenye kumsaidia kuomba na kupata matokeo, inapofika ishu ya kuomba hahitaji kubembelezwa wala kuhimizwa. Kwa nini? Anajua nisipoomba kuna vitu sitakuja kuwa navyo kwenye maisha. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tukaona kweli nyingi sana ambazo tuliendelea nazo. Nikisema niendelee huko kuna mahali hatutafika. Bwana asifiwe sana. Naomba tukaangalie kanuni ya pili. Kanuni ya pili. Kanuni ya pili inayoruhusu mema kuja kwenye maisha ya Mkristo au Mungu kuyatosheleza maisha ya watoto wake kwa mema ya namna zote. Kanuni ya pili inaitwa kanuni ya wazo. Kanuni ya wazo. Kanuni ya wazo. Wazo ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuyatosheleza maisha ya watoto wake mema ya namna mbalimbali. Narudia tena. Wazo ni kanuni mojawapo ambayo Mungu huitumia kuyatosheleza mahitaji ya watoto wake au kuyapa maisha ya watoto wake mema ya namna mbalimbali. Lakini pia naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Mungu akitaka uinuke au ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha yako, ataachilia wazo lenye nguvu ndani yako ambalo litakupa kuchukua hatua kuyaendea matokeo unayotaka kuwa nayo. Andika jambo hilo, litakusaidia. Mungu anapotaka ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha yako, ataachilia wazo litakalo kusababisha kuchukua hatua kuyaendea matokeo unayotaka kuwa nayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu kabla hajayajaza maisha yako mema, ana tabia ya kuachilia wazo, na hilo wazo unapochukua hatua na kulifanyia kazi linageuka kuwa ni ufunguo wenye kuruhusu mema aliyoyakusudia Mungu kuja kwenye maisha yako. Na tutaangalia mifano mingi sana ya namna Mungu alivyoyajaza mema maisha ya watu kupitia wazo ambalo alikuwa anaachilia ndani yao. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Na kabla hatujaingia kwa kina zaidi, nataka nikueleze vitu kadhaa vitakavyokusaidia kwa habari ya wazo. Iko hivi: dunia tunayoishi ndani yake ni matokeo ya wazo ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu akitamani lifanyike kuwa kitu halisi nje. Dunia tunayoishi ndani yake, hii tunayoishi, ni matokeo ya wazo la Mungu. Wewe unayeishi ndani ya dunia hii ni matokeo ya wazo la Mungu ambalo Mungu alikuwa nao ndani ya moyo wake akitamani lifanyike halisi nje yake. Alikuwa nalo moyoni akitamani siku moja macho yake yaone kile ambacho moyo wake umeona. Wazo ni picha ya moyoni inayotakiwa kuwa halisi kwenye macho ya mwilini. Wazo ni picha ya moyoni inayotakiwa kwa namna yoyote kuwa halisi kwenye macho ya mwilini. Wewe hapo ni wazo la Mungu linaloishi. Maana yake kama dunia tulionayo na sisi tunaoishi ndani yake ni wazo la Mungu, hakuna namna tutapuuza nguvu ya wazo katika kuachilia mema kwenye maisha ya watoto wake. Angalia ukweli huo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari ule wa 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27. Kila wakati Mungu anapotaka kuyatosheleza maisha yako kwa mema ya namna mbalimbali, moja ya kanuni atakayoitumia, moja ya njia atakayoitumia ni kuachilia sauti ya wazo ndani ya moyo wako. Mwanzo 1:26 mpaka 27, Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Anasema hivi, Mungu akawaza ndani ya moyo wake ya kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndio maana nikasema mimi na wewe ni wazo la Mungu linaloishi. Wakati Mungu anawaza ndani, alikuwepo mimi, nilikuwepo wewe na dunia tunayoishi ndani yake, lakini ilianza katika ulimwengu wa wazo. Tunaelewana vizuri eh? Okay. Alipowaza alikuwa na ile picha ya moyoni aliyotamani iwe halisi kwenye macho ya mwilini. Ndipo Biblia inasema hivi, mstari unaofuata sasa. Mstari unaofuata sasa anasema hivi, Mungu akaumba. Mwambie mwenzako akaumba. Anasema mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Picha ya wazo lililokuwa ndani ya Mungu lilimpa Mungu kuchukua hatua ya kufanya ili maisha yapate kuwa na kile ambacho anatamani kukiona. Nisikilize, wazo lolote ambalo Mungu analiachilia ndani ya moyo wako halitabadilisha maisha yako na litabaki kuwa wazo mpaka siku limekusukuma kuchukua hatua ili kupata matokeo. Na wazo lolote ndani ya moyo wako, bila kujali linaonekana ni zuri kiasi gani, halijakusukuma kuchukua hatua, tafsiri yake wazo hilo halijawa na nguvu ya kutosha ndani ya moyo wako kwa kiwango cha kukupa matokeo. Wazo la Mungu ndani ya moyo wa mtu linapokuwa kubwa, huwa linamnyima mtu utulivu. Kwa nini? Kuna sauti ya ndani inamwambia kuna vitu Mungu anatamani viwe halisi kwenye maisha yako, usipochukua hatua utaona. Kanuni ya wazo. Kanuni ya wazo. Bwana asifiwe. Tunaelewana vizuri eh? Na ngoja niwaambie jambo hili litakalo kusaidia. Njia rahisi ya kutokuzuilika katika jambo lolote unalotaka kuliona kwenye maisha yako ni wazo lako kuwa na nguvu ya ushawishi ndani ya moyo wako. Njia rahisi ya kutokuzuilika kwa wazo la aina yoyote lililopo ndani ya moyo wako ni wazo lililopo moyoni mwako kuwa na nguvu ya ushawishi kuliko kinachoendelea kwenye mazingira yako. Mara zote mazingira yatakuonesha hauwezi. Mara zote mazingira yatakwambia hauna sifa zinazotakiwa ili kufika pale. Ila wazo la Mungu ndani ya moyo wa mtu likiwa na nguvu, hata kama mazingira ya nje yanaonekana kutokuwa rafiki, lile wazo huwa linampa mtu tumaini na kumwambia kwamba endelea mbele, maana kuna mahali unakaribia kufika. Bwana asifiwe. Ngoja nikuoneshe ukweli huu, alafu baadaye nitakuja kukuonesha nafasi ya wazo katika kuachilia mema kwenye maisha ya watu wa Mungu. Amina. Angalia Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nataka nikuoneshe kwamba wazo linapokuwa na nguvu ndani ya moyo wa mtu, huwa haliwezi, chochote kilichopo nje yake hakiwezi kumzuia. Hakiwezi kumzuia. Ukisoma kwenye Mwanzo hapo hiyo tuliyosema 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, tunawaona watu waliokuwa wamedhamiria kwa nia moja kujenga mnara wa Babeli. Biblia inasema wakaamua ya kwamba wasitawanyike juu ya uso wa nchi, wajenge mnara wakakae na kuishi humo.
Nia ya Mungu ilikuwa ni watu wazaane na kutawanyika ulimwenguni. Hawa jamaa wakaja na wazo la uasi. Kilichotokea, kwa nini Mungu aliwapinga? Kwa sababu ijapokuwa wazo lao lilikuwa na nguvu, lakini lilikuwa limebeba viashiria vya uasi ndani yake. Tunaelewana vizuri eh? Walitaka wakae mahali pamoja, lakini Mungu alitaka watu watawanyike juu ya uso wa nchi. Ukisoma vizuri hapo, Biblia inaeleza vizuri sana. Inasema hivi, Mungu alipowatazama, alipowaangalia, akagundua hawa mabwana wamemaanisha vya kutosha na wazo walilonalo moyoni lina nguvu kuliko kawaida. Hawa watu hawatazuilika. Wazo linapokuwa na nguvu ndani ya moyo, hakuna kitu kinaweza kuzuia. Na ndipo Mungu anasema akabidi ashuke. Alipoenda kuwatazama, akagundua wazo lilikuwa na nguvu ndani ya mioyo. Alichokifanya, akaamua kuwachanganya lugha zao ili wakiwa wanazungumza wasielewane, wasiweze kufanikisha malengo yao. Hakuwa na njia nyingine ya kuwazuia, maana wamedhamiria. Akaona njia pekee ya kuwavuruga hawa watu wasiendelee ni kuwachanganya kwenye eneo la lugha. Na hapo ndipo watu walipoanza kutawanyika na wakashindwa kutimiza makusudi yao. Kwa nini? Wazo linapokuwa na nguvu ndani ya moyo, huwa hakuna kitu cha nje kinachoweza kumzuia mtu kufanya. Okay. Angalia andiko jingine. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 17. Nehemia 4 1 mpaka 3 mstari wa 6 na mpaka mstari ule wa 17. Utaona namna ambavyo wakina Sanbalati na Tobia walipowaendea Waisraeli waliokuwa wameenda kujenga ukuta, wanawaambia ona ukuta huu wanaojenga, hata mbweha wanaweza kuuangusha. Yale maneno hayakuwazuia wakina Nehemia kuendelea na ule ujenzi. Biblia inasema hata wakati ambapo adui walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuja kuwashambulia, ukisoma kwenye hayo maandiko, Biblia inasema watu wakaamua kuingia kwenye ujenzi wa ukuta kutimiza lile wazo lililokuwa ndani ya mioyo yao. Wakati mkono mmoja wakiwa wanajenga, mkono mwingine watu wamebeba silaha. Nini kiliwafanya wasizuilike? Kwa sababu wazo la ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu lilikuwa na nguvu kwa kiwango cha kutokuzuiliwa. Ukiona mazingira yako yanakuvunja moyo katika wazo lako, ni tafsiri ya wazi ya kwamba wazo ambalo lipo moyoni mwako halina nguvu ya kutosha kukabili changamoto unazokutana nazo nje yako. Tunaelewana vizuri eh? Kumbuka tumesema kanuni ya pili ambayo Mungu huitumia kuwapa watoto wake mema ya namna mbalimbali ni kanuni ya wazo. Sasa tukaangalie mifano mbalimbali ya watu kwenye Biblia ambao Mungu aliwapa mema kupitia njia ya wazo. Bwana asifiwe. Okay, tuendelee. Tukaone mifano mbalimbali hapo ya watu ambao Mungu aliyatosheleza maisha yao kwa mema ya namna mbalimbali kwa njia ya wazo. Samueli wa kwanza 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tunaangalia hapo sasa mifano mbalimbali ya watu kwenye Biblia ambao Mungu aliyatosheleza maisha yao mema kwa njia ya wazo. Nimekwambia usidharau nguvu ya wazo. Mungu akitaka ufanikiwe, Mungu akitaka ustawi, Mungu akitaka uweze kwenye eneo lolote, huwa anaachilia wazo lake ndani yako, ile divine idea ndani yako, ili vitu vitokee. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Na kuna wakati kuna aina ya watu Mungu akitaka kukutanisha nao atakuachilia wazo ndani yako ili uchukue hatua, kwa sababu ukibaki ulipo hautakaa ukakutana nao maisha yako yote. Na moja ya kitu shetani anafanya kwenye maisha ni kuhakikisha anazuia watu sahihi kuja kwenye maisha yako ili usikutane na yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Moja ya eneo nyeti sana kuomba, Mwambie Mungu, wote waliokusudiwa kwa ajili ya maisha yangu kama destiny helper, nisaidie kukutana nao ili nifike ninakotakiwa kufika. Sehemu fulani Mtume Paulo alisema, kwa mara kadhaa nilitaka kuja kwenu na kuwasalimia na kuwaona, lakini shetani alinizuia. Okay, tuangalie mfano hapo kwenye Samueli wa kwanza 9:1 mpaka 10, anasema hivi: basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Berotrathi, mwana wa Afia. Mstari wa pili, naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Mwandishi wa Biblia anasema hapakuwa na kijana handsome boy kama mfalme Sauli nchi nzima. Umesikia eh? Usipotezee, wewe unasoma vizuri. Mstari wa 3, Biblia inasema hivi: na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia mwanawe Sauli, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shelisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Tutulie hapo kwanza kabla hatujaendelea mstari wa 6. Biblia inasema Sauli akaba bado hajawa mfalme, ni kijana wa mzee Kishi. Baba yake amepotelewa na punda, akamtuma kijana aende akawatafute wale punda kwa uaminifu na kwa bidii kabisa. Kijana alizunguka kila mahali akiwa na mtumishi wao. Biblia inasema walipozunguka na wakakosa, Sauli akasema hatuna sababu ya kuendelea kuzunguka, tusije tukaendelea kuzunguka baba akaacha kuwaza kuhusu punda akaanza kutuwaza sisi. Very obvious. Baada ya siku kadhaa mzazi angeanza kufikiri kuhusu watoto wake na asiwaze kuhusu punda tena, si unajua eh? Kwa hiyo akasema tumehangaika, tumekosa, hakuna namna, ni bora tuondoke turudi nyumbani kwa baba. Ilionekana ni kama wazo zuri, kile walichokuwa wanakitafuta wamekikosa. Twende tukaangalie sasa mstari wa 6. Wazo la baba ilikuwa nenda ukazunguke, na kwa bidii kabisa wamezunguka kila mahali ila wamekosa. Nisikilize, kuna watu kwenye maisha hawana ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo, sio kwa sababu ni wavivu. Wakati mwingine wamepambana kadiri wawezavyo, lakini maisha yamewazuia. Nanielewa vizuri eh? Nanielewa vizuri eh? Katika nyakati ambazo wamekata tamaa, Sauli anataka kurudi, Mungu anaachilia wazo ndani ya kijana aliyekuwa na Sauli. Mstari wa 6, ona. Kuna mambo yawezekana umehitimisha kwenye maisha yako ambayo hayawezekani. Nisikilize, katika moja ya maombi yako mwambie Mungu, achilia wazo litakalobadilisha hali yangu, litakalo nipa matokeo katika mambo ambayo maisha yameninyima mema. Okay, mstari wa 6, tuendelee hapo. Biblia inasema nini? Anasema hivi: naye akamwambia, sasa yule mtumishi anamwambia Sauli, baada ya Sauli kumwambia kwamba tuliambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekishwa vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtu akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule alimokuwamo mtu wa Mungu. Ukiendelea kusoma hiyo habari hapo, baada ya hilo wazo kuachiliwa, Biblia inasema walipoenda kumuona Samueli, kumbe lile wazo lilikuwa linaenda kuwapa zaidi ya punda waliokuwa wanamtafuta. Lile wazo aliloliachilia Mungu ndani ya yule kijana aliyekuwa naye lilikuwa linampeleka kwenye kwenda kutiwa mafuta ili awe mfalme. Nisikilize, Mungu alipoachilia wazo ndani ya kijana, ilionekana ni kama linampeleka kwenda kupata nani? Punda ambao wamekuwa wanafanya nini? Wanawatafuta. Lakini kumbe wazo lilikuwa linaenda kumketisha kwenye nafasi ya ukuu zaidi kuliko kile alichokuwa anakitafuta. Unapomuomba Mungu, mwambie Mungu, achilia wazo ambalo litanipeleka kwenye nafasi ambazo ni zaidi ya vile ambavyo fahamu na akili zangu zilikuwa zinatarajia na kutegemea. Biblia inasema walipoenda, Sauli akamweleza yale ambayo Mungu amekusudia, alafu baada ya hapo akamwambia nenda, na ukiwa unaenda utatabiri na vitu vyote vilivyofuata. Biblia inasema kuanzia hapo Mungu akaanza kutembea na Sauli. Sauli akawa mfalme na punda wa baba yake aliyokuwa anawatafuta akawapata. Kwake aliona punda ndio kitu cha thamani akikipata. Mungu anasema nitaachilia wazo nitakalo kupeleka kwenye point of destiny, utakayopata mengi na mazuri kuliko kile unachokitafuta. Nisikilize, kuna watu mnafikiri siku ukipata gari utakuwa umefanikiwa sana. Kuna siku nawaza, siku nikijenga nyumba nzuri nitakuwa nimefanikiwa sana. Kuna wazo Mungu akiliachilia, hivyo vitu vitakuwa ni vitu vidogo ambavyo utaviona ni vitu vya kawaida kabisa, maana Mungu atakuwa amekupeleka kwenye new dimension, ukiviona vitu kutokea katika kona tofauti kabisa. Alipotaka kumkutanisha Samueli na Sauli, Mungu aliachilia wazo. Nafasi ya mema kwa nafasi ya ufalme kwa Sauli, kitu Mungu alikifanya, aliachilia wazo kwa mtu aliyeambatana naye. Umeanza kunielewa sasa eh? Mwambie mwenzako usidharau nguvu ya wazo. Okay. Tukaangalia mfano wa pili. Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka wa 6 na mstari wa 9 mpaka wa 16. Wafalme wa Pili 5 1 mpaka 6 na 9 mpaka 16. Wafalme wa Pili 5 1 mpaka 6 na mstari wa 9 mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Biblia inasema hivi, Naaman alikuwa ni jemedari wa vita, alikuwa ni kiongozi wa majeshi, na kwa mikono yake Mungu alilipa taifa lake ushindi, lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Nisikilize, mapungufu na madhaifu ulio nayo hayamzuii Mungu kukupa ushindi kwenye maeneo unayotaka kufanikiwa kwenye maisha yako. Yaani asije mtu akakuaminisha ya kwamba kwa sababu haujasoma sana kuna viwango vya maisha hauwezi ukavifikia. Muongo. Asije akakuaminisha kwa sababu unapoenda ukitembea unaonekana kama unarudi hakuna mtu atakuoa. Uongo. Mwambie mwenzako uongo. Kuna mtu atakupenda hivyo hivyo ulivyo, na wala uhitaji kubadilika kuwa kama wengine, baki vile ulivyo. Alikuwa na ukoma, lakini katika udhaifu na upungufu aliokuwa nao, Mungu alilipa taifa lake ushindi katika yeye. Inawezekana hakuwa na uwezo wa kutumia vizuri viungo vyake vya mwili, lakini alikuwa na akili ya namna ya kupanga majeshi ili wapate ushindi vitani. Nisikilize, chochote ambacho umekikosa kwenye maisha yako, kitafutie mbadala utakaoweza kukupa matokeo yanayofanana na yanayozidi zaidi ya kile ulichokikosa. Na nielewa vizuri eh? Nimekwambia inawezekana ukawa unaenda kama unarudi sawa, wengine wakitembea wanaonekana wanaenda sawa sawa. Usijali, tengeneza kwenye eneo la tabia uone kama hakuna mwamba mmoja atakuona unafaa. Kwa mikono yake Mshindi. Okay, mstari wa pili. Kwa hiyo alikuwa ana ukoma. Mstari wa pili anasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Mstari wa tatu anasema, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. 4, mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mstari wa 5, mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake kwa talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Mstari wa 6, akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Mstari wa 9, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Tutulie hapo kwanza. Biblia inasema wakati Naamani ana tatizo lake la ukoma, ni dhahiri lilikuwa linamtesa na kumuumiza moyo, kwa sababu alikuwa anaona nina jina kubwa na heshima kubwa, lakini nina tatizo ambalo hakuna namna linaweza likasaidika. Kwa hiyo kuna watu unapowaangalia kwenye maisha huwa unaona ni kama wamefanikiwa sana, na unaona ni kama hakuna ulichofanikiwa. Wakati unapoyatazama mafanikio yao, wana mambo yanayowatesa na kuwataabisha ndani ya mioyo yao. Mwambie mwenzako, jifunze kumshukuru Mungu kwa yale aliyokujalia kuwa nayo. Mwambie tena, unapoyatazamia makubwa unayotamani kuwa nayo. Biblia inasema akiwa katika hali hiyo la tatizo lake na changamoto yake, Mungu akaachilia wazo kupitia yule binti ambaye alikuwa ni mtumwa waliyemchukua kama mateka akimhudumia. Kwa nini alichukuliwa kama mateka na kumhudumia? Kwa sababu kwa cheo cha Naamani kama mkuu wa majeshi ilikuwa ni lazima wawepo watumwa wa kumhudumia nyumbani kama ilivyokuwa kwa Potifa Yusufu. Na naomba nikufundishe kitu kingine. Yule mtu akamwambia hivi, laiti bwana wangu angeenda katika nchi yangu niliyonichukua mateka, kule yuko mtu wa Mungu anaitwa Elisha, na kwa neno la Bwana huyu bosi wangu anaweza akapona na kuwa sawa. Ile familia wangejifanya na kiburi kumdharau kwa sababu walimchukua kama mtumwa. Yale mema ambayo Mungu alikusudia juu ya Naaman yangeshindikana. Na ngoja nikwambie, Naaman alikuwa na kiburi, ana bahati. Mwambie mwenzako ana bahati. Alimsikiliza yule dada. Unaona kiburi chake kwa Elisha? Alipoambiwa aende kwenye mto Yordani akaoge, akasema hivi kule katika nchi yetu hakuna mito mizuri. Anaanza kuitaja kwa orodha yake. Wafanyakazi wake wakamwambia, ndugu yangu, unajua kuna mambo ya ajabu sana. Angemdharau yule binti wa kazi aliyeachilia lile wazo, uzima na uponyaji aliyotakiwa kuupata, mema ambayo Mungu amekusudia asingeyapata. Lakini amechukua hatua. Wakati amefika kwa mtu wa Mungu, Mungu anaachilia wazo jingine tena. Anamwambia nenda kwenye mto Yordani ukanawe mara 7. Nisikilize, kila wakati Mungu anapotaka kubadilisha maisha yako, ataachilia mawazo ambayo yataruhusu mema unayotamani kuwa nayo yawe yako. Alipobishabisha na nini, baadaye mwamba akakubali. Biblia inasema alipoenda akaenda kujiosha mara 7 sawasawa na neno la Mungu la mtu Elisha, akapona ukoma wake. Lakini Mungu aliachilia afya ambayo ni sehemu ya mema ambayo alikuwa anayahitaji kutokea katika nguvu ya wazo. Nisikilize, kuna wakati Mungu ataachilia wazo ambalo limelenga kubadilisha maisha yako kutokea kwa mtu ambaye sio wa levo zako, kutokea kwa mtu ambaye hana elimu kama wewe, kutokea kwa mtu ambaye uzoefu wake haulingani na uzoefu wako kwenye eneo husika. Ukijithibitishia ya kwamba ni sauti ya Mungu na inaweza kuleta badiliko kwenye maisha yako, jifunze unyenyekevu. Njia rahisi ya kujinyima mema kwenye maisha ni kuruhusu kiburi kutawala maisha yetu. Njia rahisi ya kujinyima mema ya namna zote kwenye maisha ni kuruhusu kiburi kutawala maisha yetu. Na naomba nikwambie, katika kila unachokijua Kuna vitu ambavyo hujui, kuna wengine wanajua, na ukiwasikiliza utasaidika. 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 Njia rahisi ya kujinyima mema ya namna zote kwenye maisha yetu ni kuruhusu kiburi kutawala mioyo yetu. Bwana asifiwe. Tumeona mfano huyo mtu ambaye pia Mungu aliyatosheleza maisha yake kwa mema kupitia nguvu ya wazo. Bwana asifiwe sana. Okay, tumwangalie mtu mwingine, kanuni ya wazo inavyofanya kazi. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa 6 na mstari wa 12 mpaka 14. Mwanzo 26 1 mpaka 6 na mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Mwanzo 26 1 mpaka 6 na mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi: ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwapo siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. 2. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayo kuambia. Ona hili jambo. Isaka yupo katika nchi ya ugeni. Njaa imetokea kwenye taifa kama njaa iliyotokea wakati wa Ibrahimu, mpaka Ibrahimu akakimbia na kwenda Misri. Ibrahimu alipokimbilia Misri na njaa ilipokuja kutokea kwa mwanaye Isaka akataka kutumia wazo la baba la kukimbilia Misri kama sehemu ya wokovu na msaada. Mungu alipoona hilo jambo moyoni akamwambia, ni kweli Ibrahimu baba yako ilipotokea njaa alishuka Misri na alikuwa salama, na ninyi mlikuwa wadogo na mliona, lakini hili tatizo linafanana na baba yako, lakini namna ya kudili nalo ni tofauti kabisa. Unajaribu kunielewa sasa eh? Mungu anamwambia nisikilize, nataka niachilie wazo tofauti na lile ambalo ulikuwa unaliwaza. Kuna wakati unafikiri kufanya vitu katika namna ile ambayo wengine wamefanya wakaweza, ni kweli. Wengine walifanya wakafanikiwa, ni kweli. Lakini kuna wakati Mungu anaweza akaja na wazo tofauti kabisa na mawazo ambayo wengine walipofanya wakafanikiwa. Yaani wengine walipofanya liliwapa matokeo kabisa, na una uhakika ya kwamba nikifanya kama wengine nitafanya nini? Nitafanikiwa. Lakini Mungu anakuja na wazo tofauti kabisa, anamwambia tulia. Ona kitu kinachotokea, tuendelee. Mstari wa ngapi hapo? Tunaendelea? Naam? Okay, mstari wa 3 anasema, kaa katika nchi hiyo, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mungu anamwambia ijapokuwa katika nchi kuna ukame, ijapokuwa hali ya nchi ni ngumu, anamwambia wazo langu ni hili, usiondoke, kaa hapa, mimi nitakuwa pamoja nawe, nitakupa kufanikiwa na kustawi. Nisikilize, moja ya kitu muhimu na cha kwanza unahitaji ili ufanikiwe kwenye eneo lolote la maisha ni uwepo wa Mungu pamoja na wewe. Na ndiyo maana kila eneo katika Biblia watu walioonekana kustawi na kufanikiwa sana, kitu shetani alifanya nao vita ni kutaka kumtoa Mungu kwenye maisha yao. Nini kilitokea kwa Yusufu? Kwa habari ya Potifa na mke wake, alitaka kumtoa Yusufu kwa uwepo wa Mungu uliokuwa unamfanya afanikiwe kwenye nchi ya ugeni. Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Nini kilitokea kwa kina Daniel? Watu walipoona wanafanikiwa na kustawi sana kwenye serikali ya Babeli, Biblia inasema wakawazuia kuabudu, wakitaka waabudu miungu mingine. Kwa nini? Ni maisha ya ibada kwa Mungu wao yaliyokuwa yanafanya Mungu kuwa pamoja nao. Hata walipowatupa kwenye tanuru la moto, ni uwepo wa Mungu uliozuia hatari ambazo ziliwaua wengine. Moja ya kitu muhimu kulinda kwenye maisha yako ni mahusiano yako na Mungu na uwepo wake kwenye maisha yako. Ni kitu muhimu sana. Watu wanaweza wakakufukuza kazi, lakini ukiwa na Mungu utafanikiwa. Watu wanaweza wakakukataa, ukiwa na Mungu watakupata tu wengine. Uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu. Nisikilize, nasikitika kusema kwamba vijana wengi wa Kikristo wa kike na wa kiume katika siku tulizo nazo, Mko tayari kumuondoa Mungu kwenye maisha yenu kwa gharama ya kuwashikilia watu. Mwambie mwenzako mbaya sana. Mwambie tena ni kwa hatari yako mwenyewe. Mungu akaachilia wazo akamwambia, baki, nitakuwa pamoja nawe, nitakufanikisha katika nchi ya ugeni. Aha. Mstari wa 5 anasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akayahifadhi maneno yangu. Sawa, tusikilize hilo wazo ambalo Mungu aliliachia sasa likawaje. Mwamba akakubali kukaa, Isaka hakutaka kuondoka. Mstari wa 12 sasa, matokeo ya wazo la Mungu alilolisikia na kulifanyia kazi likaanza kuonekana. Mstari wa 12. Mstari wa 12, mema yanaanza kuja kwenye maisha yake. Mstari wa 12 anasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Anaposema katika nchi ile, yani ni nchi ile ambayo kulikuwa kuna ukame na njaa na alitaka kuondoka na kwenda Misri. Tunaelewana eh? Kwenye nchi hiyo hiyo ambayo alitaka kuikimbia, Mungu alipomwambia abaki, lile wazo akaamua kulifanyia kazi. Ehe. Biblia inasema hivi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Mstari wa 13, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Mahali ambapo alitaka kukimbia, wazo la Mungu lilipokuja na kumwambia abaki ili apate mema, alipolitii na kulisikiliza na kulifanyia kazi, hapo ndipo ulikuwa mwanzo wa kufanikiwa na kuinuka kwake, mpaka wenyeji wa nchi wakamwonea wivu. Mungu anapotaka kuyafanikisha maisha yako, ana tabia ya kuachilia wazo ndani yako ambalo ukilifanyia kazi linaleta matokeo na mema kwenye maisha yako. Okay, tukaangalie tena mfano mwingine. Mwanzo 2 mstari wa 13 mpaka wa 15. Nataka nikuoneshe namna ambavyo Mungu akitaka kuyalinda maisha yako na kutaka uwe salama, pia wakati mwingine huwa anaachilia wazo litakaloleta uzima, ulinzi na uponyaji wa maisha yako na hatima yako. Narudia tena, Mungu anapotaka kuyalinda maisha yako na hatua zako ili uwe salama, moja ya njia atakayoitumia ili wewe uwe salama, huwa anaachilia wazo ambalo ukilifanyia kazi litalinda na kuyatunza maisha yako. Okay. Mathayo hapo 2 mstari wa 13 mpaka 15, Biblia inaonesha. Biblia inasema hivi, Mathayo 2:13 mpaka 15. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Wakati ambapo mfalme anataka kumuua Yesu, kitu Mungu alifanya, aliachilia wazo kwa wazazi wake ya kwamba yule mfalme amekusudia na hatazuiliwa, ili mtoto awe salama, amua kuondoka na kwenda Misri kwenye nchi ya ugeni, ukakae na kuishi huko ili mtoto awe salama. Nchi itakapotulia na kuwa salama, ndipo utakaporudi na mtoto ataendelea na maisha. Kuna vitu Mungu akitaka uwe salama ataachilia wazo. Inawezekana linakutoa mahali ulipopazoea, mahali ulipopapenda, mahali ulipofikiri ndipo utakaa na kuwa, lakini nia sio kukutesa wala kukuumiza, ila ni kutengeneza usalama wa maisha yako na hatima yako. Tunaelewana vizuri eh? Nisikilize nyie watu, hata wengine mpo kwenye mahusiano, kuna wakati kabisa ndani ya moyo wako unaona idea ya kwamba huu uhusiano hauna leo, hauna kesho. Na wakati mwingine unausikia moyoni kabisa kutaka kufanya maamuzi ya kuachana na hiyo habari, ila bado unang'ang'ania tu. Mwambie mwenzako, unasubiri nini? Ngoja niwaambie, niliandika juzi kwenye moja ya mtandao wangu wa kijamii nikasema, kosa alilolifanya Farao ni kuwafuatilia watu ambao Mungu aliwaondoa kwenye maisha yake. Mwambie mwenzako, kosa alilofanya Farao ni kuwafuatilia watu ambao Mungu aliwaondoa kwenye maisha yake.
Hilo tu ndio lilikuwa kosa la Farao, ndio liligharimu maisha yake. Biblia inasema wakazama wote kwenye bahari ya Shamu, wale wa Misri wakafa. Kuna wakati njia rahisi ya kuwa salama ni kuwaacha watu waende endapo wameamua kufanya hivyo. Narudia tena, njia rahisi ya kuwa salama kwenye maisha yako ni kuwaacha watu waende endapo wameamua kufanya hivyo. Wengi huwa mnahisi ni upendo kuwalazimisha watu kubaki kwenye maisha yenu, si ndio? Hizo level nilizipita siku nyingi sana. Baba yako nilizipita siku nyingi sana. Sikumbuki kama nimewahi kumlilia mtu kubaki kwenye maisha yangu. Sikumbuki. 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 Na hata wewe ukijisikia kuondoka KCC, njoo tu uniage. Kwa baraka zote kabisa mimi nitakuruhusu. Wewe si mtu wa Mungu, kwani wa kwangu? Ila nitakachojiridhisha tu unapoenda ni mahali salama kwa maisha yako. Hicho ndo kitu cha msingi, na nitatamani kujua kwamba kwa kiwango gani maisha yako yatakuwa salama unapoenda. Kwa hiyo akawa salama kwa namna hiyo. Okay. Ngoja nikutafutie andiko jingine kama nitalipata kwa haraka. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Ngoja nione hapa. Ngoja nione hapa kwa haraka. Angalia kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu anapotaka kuachilia mema kwenye maisha, moja ya mema ya Mungu kwenye maisha yako ni ulinzi wake kwako. Kwa hiyo usalama wako ni moja ya baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Tunaelewana eh? Wafalme wa Pili 8, namna Mungu alivyoachilia wazo. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema, basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanaye, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Umesikia hilo wazo Mungu anaoliachilia eh? Ni yule mwanamke ambaye Elisha alikaa kwake na Gehazi aliyewajengea nyumba akawatunza. Ni yule mwanamke ambaye mwanaye aliyekuwa naye alipokufa akampeleka kwa Elisha akamfufua. Mungu akaachilia wazo, akaikumbuka sadaka ya utumishi wake, akamwambia kuna njaa inakuja kwa muda wa miaka 7, ondoka wewe na watu wa nyumbani mwako mkatafute kwenda kukaa mahali popote mtakapokuwa salama. Ni heri kuangukia popote usipopajua ikiwa ni salama kuliko kukaa mahali unapopafahamu ambapo si salama kwa maisha yako. Mwambie mwenzako ni hivyo. Hakumwambia exactly nenda wapi, ila akamwambia kuliko kukaa kwenye nchi hii ambayo Mungu ataleta njaa, ni heri uondoke na familia yako ukatafute mahali pengine popote, maana Mungu ataleta njaa. Anaachilia wazo. Haikuwa lazima, lakini Mungu aliachilia wazo. Naomba nirudie tena. Mungu akitaka kuyasaidia maisha yetu kwa kutujaza mema ya namna mbalimbali, moja ya njia anayoitumia ni kuachilia wazo. Nakumbuka habari ya yule mwanamke ambaye alikuwa na chakula kidogo tu Elia alipoenda kwake wakati wa njaa. Kimsingi ni lile wazo la Elia alilomwambia, naomba unitengenezee chakula kidogo ili nipate kula. Alafu Biblia inasema hivi, alipompa mtu wa Mungu kile chakula akala, kwa miaka yote mitatu hapakuwa na njaa. Kwake aliona Elia ni kama anasema tu, lakini lilikuwa ni wazo la Mungu la kuachilia utoshelevu na faida kwenye wakati ambapo njaa ilikuwa inaendelea kwenye nchi. Lakini pia mkisoma pale kabla hajaenda Elia hajaenda, mnakumbuka wakati ambapo Elia alikuwa ameishiwa na chakula na kunguru aleti tena na maji yamekauka.
Mungu alifanya nini? Mungu alileta wazo, akamwambia nenda mpaka Sarepta, kuna mwanamke nimemwandaa kule atakulisha. Eliya angeamua kubaki, angekufa na njaa endapo asingetii maelekezo ya wazo ambalo Mungu aliliachilia. Mungu anapotaka kuyatosheleza maisha yako kwa mema, huwa anaachilia wazo. Kwa hiyo mstari ule wa pili anasema akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Okay. Naomba tukaangalie mfano mwingine tena. Luka 5 mstari wa 4 mpaka wa 9. Luka 5:4 mpaka 9 likiwa ni andiko letu tunapoelekea mwishoni, ili baada ya hapo tupate muda mzuri wa kuomba. Luka 5:4 mpaka 9. Biblia inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Umefanya kazi usiku kucha. Ilikuwa ni baada Yesu anaenda kuzungumza nao akiwa ameomba chombo ambapo ilikuwa ni ile boti aliyokuwa nayo Petro na wenzake ili ahubirie Injili. Biblia inasema hivi, watu walikuwa ni wengi, kusanyiko lilikuwa ni kubwa. Yesu akaomba lile boti ili aingie ndani ya maji ahubiri Injili. Nisikilize, unajua ni kwa nini Yesu alifanya vile? Waliosoma physics wanajua. Aliomba boti akaenda karibu na maji kule, ili anapokuwa akiongea yale mawimbi ya maji, zile waves zinachukua ile sauti na kuitawanya iweze kwenda mbali, watu wote waweze kumsikia. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri eh? Yes. Kwa hiyo alipomaliza kuhubiri, Biblia inasema akaenda akamwambia Simoni, ninaomba nimekurudishia chombo chako, nimemaliza. Lakini mimi huwa situmii vitu vya watu pasipo kuachilia neema kwenye maisha yao. Nisikilize, kila wakati Mungu anapotumia sehemu ya kile ulicho nacho, lazima ataachilia ongezeko na alama ya ongezeko katika kile ulichokuwa nacho. Biblia inasema akamwambia, shuka ukashushe nyavu upate kuvua samaki. Akamwambia, Bwana mkubwa, wazo lako ni zuri, lakini haujui kanuni za uvuvi. Huwa hatuvui mchana, sisi tunavua usiku. Hii taaluma mimi nimesoma, maisha yangu yote nimefanya hii kazi, ila kwa sababu ni wewe umesema nitafanya. Nisikilize, kuna wakati Mungu anaweza akaja na wazo ambalo kwa lojiki za kawaida kabisa ukiangalia ni kama linapingana na kanuni ambazo wengine wakizifanya zinawapa matokeo, lakini wazo la Mungu kwenye maisha ya mtu halijawahi kushindwa endapo limetoka kwa Mungu. Halijawahi kushindwa. Ni dhahiri kwamba watu wa Agano la Kale waliposoma habari ya kuzaliwa kwa Masihi, wakiamini, wakiambiwa kwamba atazaliwa na bikira, nadhani wengi walikuwa na maswali mengi, litawezekanaje jambo hilo, si ndio eh? Lakini watu wa Agano Jipya waliona jambo hilo likitokea. Kwa nini? Wazo la Mungu halihitaji kanuni za kawaida. Hata kama kanuni zinakataa, Mungu akiamua kufanya, mkono wake ukiwa juu ya kitu, kila kitu huwa kinafanikiwa. Ndio maana huwa nawaambia watu, imani haipuuzi uhalisia wa matokeo yaliyothibitika, ila imani inauona uweza na mkono wa Mungu zaidi ya akili za kibinadamu zilipoishia. Usijifanye umeokoka sana kuliko Biblia kwa kiwango ambacho ukiambiwa jambo fulani hili haliwezekani ukasema wanakudanganya. Hawakudanganyi, lakini wewe waambie, ijapokuwa imethibitika kwamba haiwezekani, mimi nina wazo moja kwenye Biblia. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Na naomba nikwambie jambo jingine litakalokusaidia. Ukiona limekushinda na kuwashinda wengine, tafsiri yake linamtaka Mungu. Jambo lolote ukiona limekushinda na linawashinda wengine, tafsiri yake linamtaka Mungu.
Inasema hapo, tuendelee tuone walipofanyia hilo wazo, hilo wazo ambalo Yesu alikuja nalo. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 6, basi walipofanya hivyo, mwambie mwenzako walipofanya hivyo. Anaposema basi walipofanya hivyo, maana yake lile wazo la Yesu walipolifanyia kazi, walipoliweka kwenye utendaji, walipoamua kulichukulia serious na kuamua kuliweka kwenye matendo, nini kilitokea? Nini kilitokea? Biblia inasema hivi, anasema walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Walipofanya kama alivyowaambia katika lile wazo, Biblia inasema walipata matokeo ambayo tangu walipoanza kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni walizokuwa wanazijua hawakuwahi kupata. Nisikilize, wazo la Mungu huwa linakuja likiwa lina maelekezo kamili. Mwambie mwenzako, wazo la Mungu huwa linakuja likiwa lina maelekezo kamili. Mwambie tena, wazo la Mungu halibahatishi. Aliwaambia kabisa wapi aende. Akamwambia nenda mpaka kilindini. Yesu alikuwa anajua. Nisikilize, Mungu anapoachilia wazo kwenye maisha yetu anajua matokeo tunayoyahitaji yanapatikana wapi. Anajua aliyoyakosa kwa kanuni na uzoefu aliokuwa nao. Wazo la Mungu lilipokuja liliachilia mema zaidi ya kawaida aliyoizoea. Mnakumbuka habari za wakati Petro alipoambiwa aende kwenye samaki wa kwanza atakayemvua atakuwa na shekeli kwa ajili ya kulipa kodi? Wazo la Mungu huwa haliji likiwa limeelea, huwa linakuja likiwa clear sana, liko wazi sana, na linakuja na maelekezo ambayo mtu akiyafanyia kazi lazima apate matokeo. Lazima apate matokeo. Watu wa mwisho ambao wazo Mungu aliachilia kuwapa mema ni wakoma waliokuwa na njaa. Walipokaa chini wakasema, tukienda mjini watatuua, tukibaki huku ndugu zetu hawawezi kutuletea chakula, tutakufa. Nini cha kufanya? Mungu akaachilia wazo ndani ili wawe salama. Wakasema, kuliko kufa na njaa ni heri twende itakavyokuwa na iwe. Biblia inasema walipochukua hatua, ndio maana nakwambia wazo Mungu akilileta, usipochukua hatua linabaki kuwa wazo. Biblia inasema walipochukua hatua, Mungu akawasikizisha Washami kama jeshi kubwa la Israeli wanakuja. Biblia inasema waliposikia kishindo wakakimbia, wakaacha kila walichokuwa nacho. Ndipo wale wakoma wanafika pale, wanaona chakula, wanaona dhahabu, wanaona kila kilichokuwa chema. Njaa iliyotaka kuwaua, Mungu akuruhusu iwaue kwa kuachilia wazo. Kuna vitu vingi unahitaji kwenye maisha yako, unaona itakuwaje kwenye kesho, kwenye eneo hili. Njia mojawapo unapoomba, mwambie Mungu, achilia wazo, wazo litakalonipa matokeo kwenye mambo ambayo nimejaribu kwa muda mrefu nimekosa, wazo litakalonipa matokeo kwenye mambo ambayo sijui itakuwaje. Na neema ya Mungu katika eneo hilo itakuwa pamoja nawe. Nakwambia hivi kwa sababu najua wengi hamuombi maombi haya, ninafahamu. Nimekuwa Mkristo kwa miaka kadhaa, ninajua. Mwambie Mungu tunapoingia kwenye maombi wakati huu, eneo lolote la maisha unalohitaji kuona badiliko, mwambie Mungu, achilia wazo, achilia wazo, achilia wazo. Mungu alipotaka kumwokoa Farao katika miaka 7 ya njaa itakayokuja baada ya miaka ya shibe, aliachilia wazo katika ndoto.
Mungu anaweza akasema na mtu kwa njia ya ndoto, anaweza akasema kwa njia ya sauti ya Roho Mtakatifu, anaweza akasema kwa njia ya mtumishi wa Mungu mwingine anapozungumza na wewe. Farao alipokuja kwa Yusufu, Biblia inasema Yusufu akatafsiri ile ndoto, akamwambia kuna miaka 7 ya shibe, isikudanganye na kukupumbaza ukasahau kuweka akiba. Anza kujiandaa, maana kuna miaka 7 ya njaa itakuwa mbele yako. Ni wazo la Mungu lilileta wokovu juu ya taifa. Naomba tusimame. Natamani iwe ni ombi lako. Ni kweli Mungu amekusudia kukujaza kwa mema ya kila namna. Mungu amekusudia na uweza wa jina la Yesu una nguvu ya kuyatosheleza